Mungu mwenye uwezo, tunasema asante kwa neema yako unatupa tena kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu wako atuongoze kwa jina la Yesu, amen. Tuko katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wake wa 39 hadi 43. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, na Elizabeti akajazwa na Roho. Elizabeti akajazwa na Roho, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ina limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Roho Mtakatifu anatumika kwanza kazi yake ndani ya moyo ya mfanya dhambi, ya mwanadamu, ili mwanadamu aje atamke maneno kama na haya akisema, limeniwezekanaje kwangu? Inawezekanaje kwangu mimi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mtakatifu aje anitembelee mimi mwenye dhambi? Kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatumika kwanza ndani ya kazi, ndani ya roho ya mwanadamu ili mwanadamu afunguke macho na akiri dhambi zake. Mwanadamu aweze akakiri dhambi zake kama kazi ya Roho Mtakatifu haitumiki ndani mwake. Kama hana roho mpya, atakiri aje? Na wakati amefungwa na dhambi, inabidi kwanza Roho Mtakatifu amtembelee, Roho Mtakatifu abadilishe moyo wake ili baadaye aje akiri. Na ndio kwa sababu sisi tuko waheri. Mkristo ni muheri kwa sababu amekiri, kwa sababu amepata neema. Ni kwa neema tu, ni Mungu amechagua ya kwamba kupitia nguvu za Roho Mtakatifu wake atatupa roho, roho wa nyama, roho mkunjufu, ili tuje tumkiri Yesu na tuokoke. Daudi katika Zaburi sura ya 146 anasema, heri tu wa heri. Kwa sababu gani? Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake. Tuko wa heri kwa sababu Mungu wa Yakobo ni msaada wetu. Hatuko wa heri kwa sababu tumepata gari. Hatuko wa heri kwa sababu tumepata pesa. Hatuko wa heri kwa sababu tumefanya ndoa. Hapana, tuko wa heri kwa sababu Mungu wa Yakobo ni msaada wetu, na tumaini letu liko katika Bwana Mungu wetu. Na Warumi sura ya 4 anasema, heri waliosamehewa. Tuko wa heri kwa sababu gani? Kwa sababu tumesamehewa. Kwa sababu tumesamehewa makosa yetu yote, ndio sababu tuko wa heri. Tuko waheri kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hatuhesabii tena dhambi zetu. Ndio kwa sababu tuko waheri. Kwa sababu Roho Mtakatifu hapa kwanza ametumika maishani mwetu, akatujaza, akatujaza na akatupa nguvu, akatujaza na akatupa roho mpya, na ili tutamke maneno haya, inawezekanaje Mungu mwenye mamlaka na mwenye uweza anitembelee mimi? Wafilipi wa kwanza sura ya 3 inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa, Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Tuko waheri kwa sababu tunajua kwamba Kristo aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu. Mwenye haki, yeye ambaye amekuwa ni mwenye haki ajili ya wasio haki. Sisi tulikuwa hatuna haki mbele za Mungu. Hukumu ya Mungu imekuwa juu yetu, lakini Yesu kupitia kifo chake akatupa haki ili atulete kwa Mungu, akatusogeza kwa Mungu. Ndio kwa sababu tuko waheri. Tuko waheri kwa sababu Mungu ametuokoa, kwa sababu Mungu hatuhesabilii tena dhambi. Na hiyo yote ni kupitia kwanza kazi ambayo Roho Mtakatifu imefanya maishani mwetu kama Wakristo, na tukatamka maneno ya wokovu, tukamkiri Bwana. Inawezekanaje? Ndiyo muujiza mkubwa ndani ya maisha ya mwanadamu. Muujiza mkubwa kwa Mkristo ni kusema Mungu sasa Anaweza akawa na uhusiano mzuri na mwanadamu kupitia kazi ya Yesu msalabani, kupitia kifo chake msalabani, kupitia yale ambayo ameyafanya. Yeye ameishi bila dhambi, lakini Mungu akamfanya kuwa dhambi ili sisi wafanya dhambi tuokolewe na tuwe wenye haki mbele za Mungu. Ndiyo habari njema, ndiyo sababu tuko wenye heri na tusherekee hiyo. Acha tuombe. Mungu mwenye uweza, tunasema asante kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu imetubadilisha kwanza, ikatupa moyo mpya ili tutamke maneno na tuokoke. Tunasema asante kwa kazi ya msalaba ya Kristo ambayo inatusogeza pamoja na wewe. Utuwezeshe kuishi maisha yanayokupendeza. Kwa jina la Yesu. Amen.